Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na wote ambao mnaendelea kutufuatilia katika channel yako bora kabisa ya Nas Media TV. Leo hii basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika moja ya tamasha kubwa ambalo limefanyika hapa visiwani Zanzibar. Ni maeneo ya Bububu ndani ya holi la Ali Hassan Mwinyi. Twende tukasikilize nini ambacho kimejiri. Baada ya hapo inshallah tutapata fursa adhimu ya kwenda kusikiliza miongoni mwa munshiduna ambao ni wenyeji na vile vile waalikwa ndani ya shughuli hii. Tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Hichi kumbuka ni kipindi cha Nuru ya Uislamu. Asanteni, karibuni.
Ile raha ya awali mpaka khiri imewasili kwetu, ni kuwa tayari kwa Ramadhani Karim, na budi hatuna kuishika vyema na kuikosa hatuwezi, tumkirimu mgeni, harufu yake bulbul yanukia.
Naam, mtazamaji wangu wa Nas Media TV, kwa mara nyingine tena nimebahatika leo hii kuwa naye Al-Ustadh ambaye bila shaka tutakwenda kumfahamu. Naam Al-Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari ya leo?
Nashukuru sana.
Na bila shaka matamasha kama haya mmeendelea kuyafanya visiwani Zanzibar, lakini kwa tofauti wa pekee leo hii tumejionea. Unawaambia nini watazamaji jinsi tamasha lilivyokwenda?
Kila ambacho kinatokezea mipango ya Mungu, na hata mwanzo tulivyoanzia tumeanzia tukiwa ni wachanga kabisa.
Naam. Naam.
Na maanisha kwamba matamasha yameanza tukiwa hata bure tukifanya, lakini alhamdulillah inakwenda vizuri sana kwa watoto wengi wanakuja, wanapenda jambo, na kesho kutwa wanasema kwamba kila mtoto anataka ajiperform. Kikweli ni kwamba alhamdulillah Mungu anatusaidia kwa kila hatua na kila nyendo.
Naam, tumeona kwamba lengo kubwa la tamasha hili ni kukaribisha mwezi mtukufu Ramadhani. Naam, kipi kilimesababisha mpaka ikawa hivi?
Ni kawaida yetu ahbabu kwamba kila kipindi au kila karibu na Ramadhan huwa tunaweka matamasha kwa ajili ya kukaribisha mwezi, lakini pia kuandaa watoto na kupenda haya mambo na kuacha miziki kwa sababu ya Ramadhani inakuja.
Naam, munshidi wengi hivi sasa tumeona kwamba wanaibuka na kuwa videdea. Naam, hili unalizungumzaje kwa visiwani Zanzibar, munshidi wenzako? Unaona wanaelekea wapi katika mafanikio?
Kama nilivyosema kwamba tulipotoka ni mbali na pia tunapokwenda ni mbali, na nikisema hivyo namaanisha kwamba munshidi walivyotoka ni tofauti na sasa. Nakumbuka kauli niliyowahi kusema mwanzo nyuma kwamba nashidi ilikuwa haisapotiwi kama sasa hivi, na yule munshidi ambaye jitihada yake itakuwa ni nzuri, basi Allah anamsaidia na anafika mbali kwa kweli. Mpaka sasa hivi mafanikio ni mazuri sana, mwamko mwingi sana umekuja katika nashidi, sio minanda, sio mashaka mengine, lakini nashidi na mwamko mkubwa mpaka mtoto mdogo kununua tiketi akakaa muda wote huu, basi kuna mapenzi makubwa. Zamani ilikuwa hamna mashaka kama haya, lakini alhamdulillah kwa sasa mwamko mkubwa tumeinua sisi watu wa munshidi.
Na mwisho kabisa nikupe fursa kuwaambia wapenzi watazamaji wetu, wakiwemo miongoni mwao ni wapenzi vile vile na washabiki wako. Una nini cha kuwaambia na kipi cha kufanya katika kuelekea Ramadhani yetu?
Kwanza cha kufanya ni kwamba sote tuelewe kwamba mwezi unakaribia na umeshafika, na kinachostahiki ni kutenda mema na kuacha maovu, lakini pia tuache kusikiliza asiyofaa. Hichi ambacho tunakitangaza juu yenu ni kile ambacho sahihi na kinahitajika kusikilizwa kwa zaidi. Lakini pia niwashukuru sana wadau ambao wanakuja mbele yetu, wanasikiliza kazi zetu na kutusapoti na kutuzawadia pia. Nyie ndio mafanikio yetu mbele inshallah.
Naam. Asante sana. Huyo alikuwa ni Al-Ustadh Yuzar. Naam, mtazamaji wangu, kwa hatua ya pili ni naye nimebahatika kukutana na Al-Ustadh ambaye ataweza kujitambulisha hapa nilipo. Naam, Al-Ustadh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa jina?
Kwa majina anaitwa Said Khalfani Abdallah, ni munshidi kutoka Jabal Hira Integrated Academy.
Naam, unajisikiaje unaposhiriki matukio kama haya ya munshiduna kwa wenzako?
Alhamdulillah, kupitia matamasha najisikia vizuri sana kwa sababu tunapata kufikisha ule ujumbe wetu ambao tumeandaa kuufikisha katika jamii.
Na ukiwa kama ni memba wa Jabal Hira, ungependa kuambia nini wale ambao ni wapenzi wenu na wanakufuatilieni kwa hatua moja ama nyingine?
Ningependa kuambia kwamba wasikate tamaa katika kutufuatilia kwa sababu bado kuna mengi mazuri tunazidi kuandalia. Hivyo tunaomba wazidi kutusupport na kutuunga mkono katika hili.
Na matukio kama haya hususan hivi sasa tuko karibu na mwezi mtukufu Ramadhani, una nini la kuwaambia munshiduna, nini cha kufanya ili kupeleka mbele tasnia hii ya nashidi na kutoa ujumbe ambao unatakiwa ndani ya Ramadhani?
Kwa kweli munshiduna ningependa kuwaambia kwamba wasikate tamaa kwa sababu pia bado tasnia yetu bado ni ndogo, kwa hiyo tuzidi kupambana ili izidi kukua.
Na mwisho kabisa nikupe fursa kuweza kuambia washabiki zako ambao wanakufuatilia, hususan miongoni mwa watazamaji wetu hapa ambao wanazidi kufuatilia hii tasnia, nini cha kuambia?
Mimi cha kuambia ni kwamba wazidi kunisupport na pia kuhudhuria katika matamasha madogo madogo kama haya, sababu pia ni miongoni mwa njia za kutusupport.
Naam, asante sana na shukran. Naam, mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu yangu ni naye Al-Ustadh ambaye ataweza kujitambulisha na kuweza kuzungumza naye machache kutoka kwake. Naam, Al-Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Nzuri kabisa. Naam, wapenzi watazamaji wangependa kusikia nini ambacho kimetendeka leo hii ndani ya holi la Al Hassan Mwinyi maeneo ya Bubu hapa.
Kwanza ningependa kujitambulisha, naitwa Mahmud Hassan Ali, lakini kwa jina la Mushi natumia Mahadi.
Naam. Naam.
Hapa leo tupo katika ukumbi wa Al Hassan Mwinyi hapa Bububu kwa ajili ya kuhudhuria tamasha la Ahbabu Nashida ambao wameliandaa maalum kwa ajili ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, matukio kama haya kama Munshiduna yanakuwa yanahamasisha kitu gani?
Matukio haya yanahamasisha vitu vingi kutokana na tukio ambalo lenyewe litakuwepo, lakini pia Msasi Mushid pia kujitangaza kupitia tasnia hii ya nashidi.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam, tungependa kusikia wewe kwa mara ya kwanza ni mara ya kwanza kushiriki matukio kama haya ama vipi?
Sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana nimeshiriki hili hapa kwa Ahbabu Nashidi, ni kama mara ya pili kwangu mimi.
Naam.
Na matamasha mengine ambayo yamepita nimeshiriki, matamasha ya Sudi Khafa ya kina nani Salim Walna na mengine.
Na mngependa kugusia siri ambayo inatoka katika matamasha kama haya, faida yake inaenda kwa nini katika jamii?
Faida yake na kuna kuakisi katika jamii ambayo mambo ambayo tunazungumza Mushid, kwa sababu tunaasa jamii, tunakataza jamii, pia tunafunza jamii. Kwa hiyo yale ambayo tunafunza itapita kuwapikia kupitia haya matamasha.
Na mwisho kabisa, ungetoa wito gani kwa wanajamii katika kuunga mkono hizi harakati ambazo mnazifanya kwa lengo la kwenda kutoa ujumbe mahsusi kwa jamii zetu?
Watunge mkono kupitia kwenye mitandao yetu ambayo tumeitengeza channel mle. Kwa hiyo watunge kwenye mkono, kama kutoa video pia wa subscribe. Kwa hiyo pia atatusaidia kufanya kazi yetu ya kwa rahisi zaidi.
Naam, asante sana kwa wakati wako. Shukrani sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.